Huyu hapa ni msanii Marioo ambaye ameamua kumaliza utata na tofauti ambazo zipo kati yake yeye pamoja na Mbosso. Yaani hii ni baada tu ya Mbosso kusikika kwenye mahojiano akieleza namna ambavyo hapendezwi na kumsikia Marioo akizungumza kwenye interview vitu tofauti na vile ambavyo wamekuwa wakikutana, wakisalimiana, wakichekeana, lakini kwenye interview amekuwa akimuongelea tofauti, yani akimuongelea vile ambavyo hapendi, anamuongelea vibaya. Sasa Mbosso akawa anazungumza na kueleza kufafanua hilo, kitu ambacho Marioo wakati yuko gym kwenye TV ambayo ilikuwa mbele yake alishuhudia hiyo interview ambayo Mbosso alikuwa akizungumza kueleza namna ambavyo anakerwa. Sasa Marioo akarekodi video hapo hapo gym na kusema kwamba I know you are a man of God. Let's forget what happened and move on. Peace and love. Mbosso alafu akaweka na kopa la love, akionyesha kwamba hana noma naye, hana shida naye, walimalize salama. Lakini hakuishia tu hapo, akawa anazungumza maneno kwenye hiyo video ambayo amerekodi akimwambia Mbosso tuamalize, tusimkaribishe shetani, hizi tofauti zetu tuziweke sawa, mambo mengine yaendelee na maisha mengine yaendelee. Kama utakuwa unafuatilia mtandaoni, hawa wawili wamekuwa wakihusishanishwa na kushindanishwa sana, haswa hata kimuziki, ambapo wanaona kama Mbosso anafanya vizuri lakini pia Marioo anafanya vizuri pia. Kwa watu wakawa kuna ile kuwekea challenge na vitu vya namna hiyo. Hata ukiangalia siku ambayo Mbosso alisema atatoa wimbo ndio siku ambayo Marioo alisema angeachia wimbo. Kwa hiyo kumeonyeshwa kuna vutanisho fulani hivi ambalo wao wawili wamedai wao binafsi wakikutana hawajawahi kuwa na changamoto yoyote, licha tu ya kama Mbosso kumsikia Marioo akizungumza hivyo kwenye media. So Marioo ameamua kulimaliza. Vipi Mbosso atalipokeaje? Atajibu nini? Atasema nini? Sikilizia hapa hapa Ayo TV, tutakuletea majibu ya Mbosso baada ya Marioo kuomba msamaha na kukubali yaishe kwa kile ambacho kimewahi kutokea ama kile ambacho Mbosso amekilalamikia kwamba ni unafiki ama ni vitu fulani vya yeye kuongelewa vibaya na Marioo kwenye interview.
Wewe ndugu yangu bwana Kirunge bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.